Ni jioni katika hii neighborhood ya kishua sana iliyopo hapa Lagos, na tunamwona bidada ambaye anaitwa Anita akiwa anahamia rekodi hii. Bidada ana mission maalum ambayo imemfanya ahamie katika hii nyumba. Kesho yake mapema tunamwona mtoto ambaye anaitwa Jason akiwa anacheza kwenye viti. Mama yake na Jason ambaye anaitwa Honore na yeye anashuka. Hapa Honore anamwambia Jason aache kuchezea viti, kwani alishamuonya aache kufanya hivyo, ila bwana mdogo hataki kusikia. Jason akatulia. Honore anamwita mfanyakazi wao ambaye anaitwa Lizzy na anampatia maagizo ya chakula gani akipike. Na kisha baada ya kusema haya, Honore akamchukua Jason na kumpeleka shuleni. Sasa wakati Honore akiwa kwenye gari lake, Anita anawachora tu. Honore akawasha gari na kumpeleka Jason shuleni kwao. Hapa akamkabidhi Jason kwa mwalimu wao, alafu yeye akasepa zake. Bidada anaishi maisha ya kishua sana. Hapa anaenjoy sasampa tu za mume wake. Baadaye usiku, Honore anaonekana anaenda kutupa takataka. Bidada akarudi ndani, anakutana na Anita. Hapa wanatambulishana. Anita anamwambia Honore yeye jirani yao mpya na amepanga hii nyumba kwa miezi 6, kwani ana kazi maalum ambayo amekuja kuifanya hapa Lagos. Honore akamwelewa Anita, kisha akamuuliza ametokea wapi. Anita akamwambia Honore yeye anakaa Potako. Honore akamwelewa Anita, kisha hapo akagana, kila mtu akaendelea na shughuli zake, ila tayari wameshafahamiana. Kesho yake asubuhi, Honore anaonekana anaongea na mume wake ambaye anaitwa Justin. Mjomba amesafiri kikazi. Honore akamwambia Justin amemmisi. Justin akamwambia atarudi baada ya wiki 3, hivyo amvumilie. Honore akamwelewa, kisha mwamba akamuulizia mtoto wao. Honore akamwambia Jason anaendelea vizuri. Justin akamwelewa, kisha mwamba akamwaga mke wake. Wajomba wanapendana sana na Justin anamjali sana mke wake. Baada ya hapa, Honore akaenda nje kwa ajili ya kutupa takataka. Bidada akarudi ndani, anakutana tena na Anita. Wamba wakasalimiana. Honore akamuuliza Anita kama ametoka mazoezini. Anita akasema ndiyo ametoka mazoezini. Honore akasema ye mazoezi ameshindwa mpaka apate mtu ambaye atamuongoza. Anita akamwambia Honore aungane naye, kwani yeye ana trainer ambaye ndio anamfanyisha mazoezi. Honore akakubali. Honore pia akamwambia Anita kuhusu biashara yake ya kutengeneza mikufu. Anita akamwelewa Honore, kisha akamwambia ampatie namba yake ili amtumie hiyo mikufu yeye aione. Honore akakubali, kisha akampatia Anita namba yake. Pia akamwambia anaweza kwenda nyumbani kwake jioni ya leo ili akamuonyeshe. Anita akakubali na hapo akakubaliana kwa leo jioni Anita ataenda nyumbani kwa Honore. Baadaye mchana, Anita anaonekana anaangalia picha mtoto wake huku akiwa na huzuni sana. Jina la mtoto Anita anaitwa Karo. Hapa Anita anatazama picha mwanae huku akiwa anahuzunika, ikiashiria kabisa kuna kitu ambacho kinamvuruga kichwa, na hapa anakosa majibu kabisa. Sasa baadaye usiku, kama alivyokubaliana, Anita akaenda nyumbani kwa Honore. Honore akamkaribisha kwa shangwe sana. Anita akashangaa baada ya kugundua kwa Honore ana mtoto na mume. Anita akamsalimia Jason. Honore akamwomba Anita amsubirie hapa, yeye anaenda kumlaza Jason kwanza, alafu atarudi. Anita akakubali. Honore yeye akamchukua Jason na kwenda naye chumbani. Anita yeye anakula rada ndani ya nyumba. Mama huyu kuna kitu ambacho anakitafuta na mpaka sasa bado hatujakifahamu. Na baada ya muda kidogo tu kupita, Honore anarudi na mikufu yake. Hapa anamwonyesha Anita. Anita akipenda sana. Honore anasema alijifunza kutengeneza hii mikufu kipindi yupo shuleni. Bidada anasema yeye ni yatima, hivyo hii biashara ndio ilikuwa inamwezesha kuishi. Baadaye akafungua duka lake la mikufu na biashara yake ikamwenda vizuri sana, ila ndo hivyo alivyoolewa, mume wake akamwambia achana hiyo biashara na akae nyumbani amlee mtoto. Anita akamwelewa Honore, kisha akamuuliza kama amerudi tena kwenye hii biashara yake. Honore akasema amerudi, lakini mume wake hafahamu kitu chochote, kwani mwamba anasafiri sana na yeye muda mwingi anakuwa bored, hivyo ameanzisha tena hii biashara ili mkeep busy. Anita anampatia madini Honore na anasema yeye ni mshauri wa kiuchumi, hivyo anamshauri Honore afanye biashara tu na hilo swala amwelezee mume wake ili amruhusu. Honore akakubali, kisha akamuuliza Anita kuhusu familia yake. Anita akasema yeye ni single mother, ana mtoto mmoja wa kike ambaye ana miaka 17, pia ana matatizo ya kiafya na sasa yupo Marekani kwa ajili ya matibabu. Honore akampatia pole Anita, kisha akarudi kwenye mada yao. Honore anamuuliza Anita anataka mkufu rangi gani? Anita akasema anataka mkufu mwekundu. Honore akaenda kumletea Anita, yeye bado anakula rada, ikiashiria kuna kitu ambacho anakifuatilia kwa umakini sana ndani ya nyumba. Na baada ya muda Anita anaonekana tayari amesharudi nyumbani kwake. Hapa anatazama mikufu ambayo amenunua kwa Honore. Bidada akachukua na kuitupa chini. Mama huyo anaonekana ana plani yake nzito zaidi ya hii mikufu ambayo amechukua kwa Honore. Hivyo mule ndani alienda kwenye mission maalum na sio kununua mkufu. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Honore anaonekana amejumuika na Anita kwenye kufanya mazoezi, na baada ya kumaliza kufanya mazoezi Wamba akakaa chini na kuendelea kuzungumza. Honore anamuuliza Anita amesoma chuo gani? Anita akasema amesoma Marekani na alivyomaliza ndio akarudi Nigeria kwani wazazi wake walikuwa wanamhitaji. Honore akamwelewa, akasema alisomea linguistic. Anita anamponda mume Honore kwani mwamba anamtaka mke wake akae nyumbani tu. Anita akamuuliza Honore kama mume wake anasafiri mara kwa mara. Honore akasema ndiyo. Anita akamuuliza Honore mume wake anafanya kazi gani? Honore akasema mume wake ni injinia wa meli. Anita akamwelewa. Honore akamwambia Anita mume wake anasafiri sana, ila akirudi atakutanisha. Anita akakubali. Anita anaonekana ana hasira sana na hii familia, lakini Honore halioni hili. Bidada anamchukulia Anita kama rafiki yake mpya. Sasa baadaye usiku, Honore Kana anaongea na Justin. Honore ambaye Justin wana jirani mpya na jina lake anaitwa Anita. Justin akamuuliza Honore kama jirani yao ameolewa. Honore akasema ni single mother. Justin akamwambia Honore asina urafiki na Anita, kwani masingle mother wengi wana mitazamo ya kifeministi, hivyo asina urafiki na Anita. Honore akamwelewa mume wake. Hapo Honore akasikia sauti ya mwanamke ikiwa anasema.
Baby, come back to bed.
Who was that?
Honore akauliza huyo ni nani? Justin akamwambia ni TV tulikuwa tunaongea. Ila kabla hajamaliza kuzungumza, huyo mwanamke akaita jina la Justin. Honore akapagawa kinoma na hapa akathibitisha huyu ni mwanamke na yupo na Justin. Justin akamwambia Honore hiyo ni TV tu na kwa sasa ana kazi maalum ambayo inabidi aifanye, hivyo atampigia kesho. Kisha mwamba akakata simu. Honore yeye ni kama amechanganyikiwa, hiyo sauti imemchanganya kinyama na sasa anajua mume wake anamsaliti na huyo mwanamke. Kesho yake asubuhi Honore akaenda nyumbani kwa Anita. Anita akafungulia mlango na akamwambia jana walikubaliana kwa leo mazoezi atafanya jioni. Honore akasema anakumbuka, ila kuna vitu vinamchanganya, hivyo anataka fanye mazoezi atoe hizi stress. Anita akamwelewa na akamwambia ngoja akabadilishe nguo alafu ende wote. Honore akakubali, na kweli kabisa baada ya muda wajomba wanaonekana tayari wameshafanya mazoezi. Anita amuuliza Honore amepatwa na nini, kwa maana anaonekana ana mawazo mengi sana. Honore anasema anahisi mume wake anamsaliti, kwani jana wakati anaongea naye alisikia sauti ya mwanamke, na alipomuuliza mwamba akasema ni TV tu. Honore anasema ana uhakika ile sauti ni mwanamke na alikuwa na mume wake, kwani alimwita mume wake jina lake. Honore akalalamika sana na akasema hii ndo mara ya kwanza hili jambo linajitokeza. Anita akasema sio mara ya kwanza. Honore akamuuliza Anita amesemaje? Anita akazuga. Bidada akabadilisha maneno kabisa. Hapa akamsia Anita asimwamini mume wake, asubirie arudi alafu aongee naye. Honore akasema Justin ana hasira sana, hivyo akiongea naye face to face mwamba anaweza kampiga. Anita akamwambia asiogope, akija aongee naye, kwani yeye hajafanya makosa yoyote, mume wake ndiye amefanya makosa. Honore akakubali. Anita akamwambia leo jioni uende out. Honore akasema mume wake alimkataza. Anita akamlazimisha sana na final Honore akakubali. Anita akamwambia avae nguo nzuri, kwa maana tangia amemjua bidada anavaa nguo za mama, hivyo anamwambia avae nguo nzuri. Honore akakubali. Na baadaye jioni Honore na Anita wanaonekana wapo klabu wanakula vinywaji huku akiwa anapiga story. Kuna mwamba analia rada tu hapa, mmoja akawafuata na mwamba anaongea na Honore, ila Honore na Anita wakamkata huyu mwamba na mjomba akasipa zake. Honore na Anita wao wanapiga story huku akiwa anacheka kinyama. Na baada ya kumaliza kula bata, Honore akarudi nyumbani kwake na huku akamkuta Justin. Honore akashangaa sana kwa maana Justin akamwambia kwa leo anarudi. Honore akamfuata Justin huku akiwa na furaha kinyama. Hapa anamuuliza Justin ni kwa nini akamwambia kwa leo anarudi. Justin akamuuliza Honore ametokea wapi siku tena amevaa kama dada poa. Honore akasema alienda out na Anita. Justin akamwambia Honore alimkataza kuvaa hizi nguo, ni kwa nini amsikilizi? Honore akaomba msamaha na hapa anasema baada ya kusikia sauti ya mwanamke wakati akiongea na Justin alienda kumaliza ile Anita ili amliwaze, na huko ndio Anita akamshauri enda kapate mbili tatu. Justin akamuuliza Honore ni kwa nini anashare vitu vyake vya ndani na Anita. Honore akasema alikuwa anajisikia vibaya na alikuwa anahitaji mtu wa kuongea naye. Justin akafoka sana, ila Honore hakumjibu kitu chochote. Bidada atakifujo kabisa. Kesho yake asubuhi Honore amleta breakfast mume wake, ila Justin hakuongea kitu chochote. Mwamba akasipa zake. Honore akahuzunika sana. Justin yeye amemind kutokana na kitu ambacho alikiona jana kwa mke wake. Upande mwingine huku Anita anaonekana anaongea na mtoto wake. Karo anamwambia mama yake hajaenda kumuona. Anita anasema alikuwa anapanga kwenda huko ila alichelewa ndege yake. Karo akasema amechoka kukaa huko, hivyo anataka kurudi nyumbani. Anita anajaribisha kumwongelesha mtoto wake kwa atulie na malizia programu yake alafu ndio arudi nyumbani. Karo akakata simu. Anita akalia sana. Mama huyo kuna vitu ambavyo anavipitia ndani kwa ndani na hii ni siri yake. Siku iliyofuatia Honore akiwa anatoka anamkuta Justin amekaa na mikufu yake. Mwamba anamuuliza Honore alikuwa na plani ya kumwambia juu ile swala lini. Honore anajitetea na anasema amechoka nyumbani peke yake bila kufanya kazi yoyote. Jason sasa hivi anaenda shuleni, hivyo muda mwingi anakuwa free na yeye hataki kuwa free, anatafuta shughuli ya kujishughulisha. Justin hakumwelewa Honore, akamwambia imekufa kaitupe, alafu yeye akainuka na kusepa zake. Honore analia tu, kwani bidada anaipenda sana biashara yake, kwani hii ndio imemlea kipindi yupo shuleni. Okay, sawa. Baadaye jioni Honore anaonekana anazingatia ngozi yake. Justin akamuuliza Honore kama anataka kuanzisha biashara. Honore akasema ndio. Bidada akajielezea sana. Justin akamruhusu Honore afungue hiyo biashara, ila mwahidi kama hii biashara haitamfanya awe bize na isahau familia yake. Honore akaahidi kwa atazingatia familia yake. Hapo Honore ana furaha kinyama, kwani final Justin amemruhusu afanye biashara na yeye anaipenda sana biashara yake. Anita yeye anaonekana anazidi kuchimbua taarifa za ndani kabisa za hii familia ya Justin. Bidada anaangalia picha yao huku akiwa anatafakari mpango wake. Siku hii usiku Justin anaonekana yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Okoye. Wamba anakula fegi huku Justin akiwa anamwelezea Okoye namna jirani yao mpya anavyomvuruga mke wake. Okoye akamshauri Justin amwalike jirani kwenye dina ili amfahamu vizuri. Justin akalikubali hili wazo, pia akamwalika Okoye na yeye aje. Okoye akakubali. Hivyo kesho ndio siku ya mbivu na mbichi, mwamba atamfahamu vizuri Anita. Na siku iliyofuatia asubuhi, Honore anaonekana ameshajiandaa. Justin amuuliza Honore anaelekea wapi? Honore akasema anaenda kukimbia. Justin akashangaa sana, kisha akamuuliza mke wake ameanza lini? Honore akasema huwa anakimbia na Anita. Justin yeye anashangaa kwani kila kitu ndani ya familia yake ni Anita. Honore anasema Anita ni mtu mwema sana. Justin akamwambia sawa, ila akamwambia leo usiku amwalike Anita aje hapa Ledina kwa pamoja, Okoye na yeye atakuja hapa. Honore akafurahia sana, kisha bidada akaondoka. Justin anatafakari kumhusu huyu Anita kwa maana sasa ametawala kila mke wake. Baadaye usiku Justin na Okoye wanaonekana wanapiga story huku akiwa na furaha sana. Muda huu huu unasikia mlango ukiwa unagongwa. Justin akainuka na kwenda kufungua. Mjomba alipofungua mlango akamwona Anita. Justin kama anamfahamu Anita, ila mjomba akamkaribisha ndani bila kumuuliza maswali mengi. Anita akaingia ndani, hapa anamsalimia Okoye kisha kakaa chini. Wajomba anapiga story. Justin akamuuliza Anita kama amewahi kukutana, kwa maana sura sio ngeni kwake. Anita akasema hajawahi kukutana. Anita akamuulizia Honore. Honore na yeye anakuja hapa na kumsalimia Anita, kisha akamwambia ende mezani wakale. Wajomba akainuka na kwenda kula. Hapo akakaa chini na kuanza kupiga madiko. Okoye akamsifia Honore kwani msosi ni mtamu. Justin akamuuliza Anita mtoto wake yuko wapi, kwa maana Honore alimwambia kwa Anita ni single mother. Honore akaona mada ifai, bidada akabadilisha mada na akajua hii imeisha, lakini Justin akarudia tena kumuuliza Anita mtoto wake yuko wapi. Anita akasema mtoto wake yuko rehab. Honore akashangaa sana kwa maana Anita kumwambia jua hili swala. Yeye alijua mtoto wake ni mgonjwa tu, magonjwa ya kawaida, ila kumbe yupo rehab. Anita anasema mtu mzima mmoja alimtumia mtoto wake kipindi akiwa na miaka 16, akampatia ujauzito kisha akamshauri utoe, kitu kilichopelekea mtoto wake akapoteza kizazi. Na mtu huyo hakuishia hapo, akampatia mtoto wake ukimwi na akamfanya awe mraibu wa madawa ya kulevya, na kuanzia hapo mtoto wake amekuwa akiingia rehab na kutoka mara kwa mara. Honore akashangaa sana, kisha akampatia pole Anita. Justin hajashtuka wala nini, mjomba anacheka tu. Honore anamshangaa mume wake. Justin akamwambia Anita sasa ameshamkumbuka kwa yeye ni mama yake na Karo. Anita akasema ndiyo, yeye ni mama yake na Karo, binti ambaye Justin alimharibu. Hapa Anita akaanza kuelezea. Siku moja Karo alikuwa kwenye duka la nguo, bidada anaonekana anunua nguo lakini hela yake haitoshi. Justin alikuwepo hapa, mwamba akasikia kila kitu wakati Karo akanazungumza na mhudumu. Mjomba akamfuata Karo kisha akampatia business card yake, alafu mwamba akasipa zake. Karo akachukua hii business card na kuiweka kwenye pochi yake. Siku hiyo usiku, baada ya Karo kushindwa kununua gauni, hapa Karo anaongea na rafiki yake. Huyu binti anamshauri Karo ana mahusiano na watu wazima wenye sasampa za kutosha kama yeye. Karo akakataa, na siku iliyofuatia Karo akaenda kuombela kwa mama yake, ila Anita akakataa kumpatia kwa maana Karo ana nguo nyingi sana. Hivyo Anita akamshauri mwanae achukue nguo ambazo zipo ndio azivae hizo. Karo akamaindi sana, kisha bidada akaenda chumbani, alafu akachukua ile business card ya Justin. Hapa akampigia mwamba na akamwomba Justin ampatie hela ili akanunue gauni. Justin akamwambia Karo aende akachukue. Karo akakubali. Bidada anataka sasampa, hivyo anazifuata na hata akuomba nauli wala nini. Na siku iliyofuatia mapema kabisa, Karo akaenda kumuona Justin, huku Justin akampatia pombe Karo, alafu akamuuliza ana miaka mingapi. Karo akasema ana miaka 16. Justin akafurahia kinyama, mjomba akautaka unyama kwa Karo. Karo akasema amejichanganya, hivyo anataka kuondoka. Justin akafungua draw kisha akatoa sasampa zito sana na akamwambia Karo atampatia hii yote. Karo akasema hii hela ni nyingi sana, yeye alikuwa anataka kidogo tu. Justin akamwambia atampatia hii yote. Karo alivyoona sasampa, bidada akadata kinyama. Hapa akasema yeye hajakulala na mwanaume yeyote. Justin akazidi kufurahia. Mjomba akampigisha Karo mpepe wa kutosha, kisha akamchapa pombe, alafu akamfanya kasnifu unga. Karo akapata steam kinyama. Na hapa mjomba Justin akafanya tukio lake tena kikatili mno bila Karo kufahamu kitu chochote. Na baada ya masaa kadhaa kupita, Karo ndiye anaamka. Bidada mwenyewe haelewi nini kinaendelea. Justin akamwambia sio alikuwa ni kibabe mno, nguvu nyingi sana zimetumika, zaidi hata nguvu ambazo msanii wa Doto Magari anazitumia kufanya move, yani my baby baila baila. Oya, so kitoto. Karo anauliza sasa hivi ni saa ngapi? Bidada akajua kabisa muda umeshaenda, na akarudi nyumbani, mama yake atameza mzima mzima. Hivyo Karo akaanza kujiandaa ili aondoke. Justin yeye ameshamaliza shughuli yake, mjomba ametulia sasa, anaenjoy tu, anajisikia kama ipo heaven fulani hivi. Karo akarudi nyumbani kwao huku akiwa na nyata, ila Anita akamwona na akamuuliza ametokea wapi. Karo akasema alikuwa nyumbani kwa kina Chioma rafiki yake. Anita akasema sawa, ila akasema kesho atamuuliza mama yake na Chioma kama ni kweli kwa Karo alikuwa huko. Karo akasema sawa, kisha bidada akaenda chumbani huku akapiga maji na akaanza kuzihesabu hizi sasampa ambazo amepatiwa na Justin. Bidada anafurahia kinyama bila kujua hizi hela zinaenda kumkosti. Karo akanogewa, na siku Nyingine tena bidada akarudi tena kwa Justin kama kawaida, akapigishwa vikali. Karo kasema leo hataki kuelewa kwa maana hataki kuchelewa kurudi nyumbani. Justin akamwambia sawa, kisha mjomba akatoa vifaa vyake vya maangamizi tayari kabisa kwa ajili ya kuzianza dakika 10 za maangamizi, na kwenye kipaza yupo Dula Planet. Na kuanzia hapa Karo akaona samba za kutosha, bidada anajinunulia nguo. Anita akaziona hapa, anamuuliza mwanae hela kununua hii nguo ametoa wapi, kwa maana yeye akumpatia. Karo akasema Sheila alinunua hii nguo na mama yake, ila hakumtosha, hivyo amempatia yeye. Anita akasema sawa, bila kujua mtoto wake anakutana na Justin na huko anapigishwa show za kibabe vibaya mno. Siku nyingine tena Karo anaonekana amewalika marafiki zake nyumbani kwao. Hapa anakula mpepe na tungi. Mabinti hawa na wamevurugwa kinyama. Anita anarudi nyumbani na bidada akakuta hii shughuli ikiwa inaendelea hapa. Chioma akamuuliza Karo mbona alisema kwa mama yake amesafiri. Mabinti hao wote wakakimbia na kumwacha Karo na mama yake. Anita akakaa chini na kuzungumza na mwanaye, na baada ya dakika kadhaa kupita, Karo akaanza kugulia maumivu ya tumbo na ile swala hakumwambia kabisa mama yake. Bidada akanatapika mara kwa mara. Hapa akamwita rafiki yake ili amlete kipimo. Rafiki yake akamletea. Karo akaenda kupima na huko akathibitisha kwa yeye ni mjamzito. Bidada akadata kinyama. Kisha siku iliyofuatia Karo akaenda kwa Justin na akamwambia ana ujauzito. Justin akamlaumu Karo kwani alimpatia hela za kwenda kununulia pi mbili, ila yeye alikuwa anakula tu sasampa bila kuzingatia hizo pi mbili. Kama una di mbili hawezi kuelewa. Karo analalamika tu na hapa anawaza afanye nini kwa mama yake akijua atammaliza. Justin akamtoa shaka Karo na akamwambia yeye ana daktari ambaye anafahamiana naye na hivyo wataenda kutoa. Karo akakubali. Na baada ya siku kadhaa kupita, baada ya Karo kutoa ujauzito, Karo akaanza kupitia msoto mzito sana. Bidada anampiga simu Justin, ila Justin tayari ameshambloko. Mjomba hataki shida tena. Bidada akateseka sana. Baada ya Anita aliporudi nyumbani akamkuta mtoto wake amezimia, hivyo akamchukua na kumpeleka hospitalini, huku daktari akamwambia Anita mtoto wake alikuwa anatoa ujauzito na aliyefanya hiyo shughuli ameifanya vibaya, hivyo ameharibu kizazi cha Karo, hivyo Karo hataweza tena kushika ujauzito. Anita akadata kinoma. Daktari akamwongeza lingine zito kwa mwanaye ana ukimwi. Anita akashtuka sana, kwani ile swala limemwelemea. Baada ya siku kadhaa tena kupita, Karo akaamka. Hapa anaomba msamaha kwa mama yake. Anita akamweleza kila kitu ambacho ameambiwa na daktari. Karo na yeye akadata, kwani sasa hawezi kupata tena mtoto na pia ana ukimwi. Honore aliposikia kuhusu hii story, bidada akashangaa sana. Justin akamfukuza Anita nyumbani kwake. Anita akamwambia Justin ile swala atalilipia, kisha yeye akasipa zake. Huko na yeye akaaga mezani, akabaki Honore peke yake. Bidada amini kabisa kitu ambacho amekisikia hapa. Muda kulala, Honore akamuuliza Justin kama haya mambo ambayo Anita amesema ni ya kweli. Justin akasema Anita alikuwa anadanganya tu, yeye alimsaidia mtoto wake kwa maana alimwomba msaada. Honore akamwamini Justin, lakini hili halikuishia hapa. Kesho yake Honore akaenda nyumbani kwa Anita. Hapa anamuuliza Anita kuhusu mambo ambayo aliyasema jana. Anita akamwambia ni kweli. Hapa akatoa simu ya zamani ya Karo na kumwonyesha message ambazo Karo alikuwa na chat na Justin. Honore akapagawa kinoma. Bidada ili kuthibitisha haya yote, na yeye akaenda hospitalini na kupima ukimwi, huku akakutwa nao. Honore akalia kinoma. Bidada akarudi nyumbani huku akawa na hasira kinoma, huku akamwachia moto kutosha Justin. Justin akakubali kwani kweli alifanya haya yote. Mama anasema kuna kitu ambacho kipo ndani yake ambacho kinamsababisha akiwa na mabinti wadogo aishiwe pawa na anafanya nao vitu ambavyo hawezi kufanya na mke wake. Mwamba anaomba msaada kwa Honore, ila Honore hakumwelewa. Bidada akachukua mabegi yake na kwenda kuishi nyumbani kwa Anita, huku Anita anambembeleza Honore. Justin yeye pawa ameishiwa kabisa. Mjomba yupo nyumbani kwake, hapa anakula tungi na anakumbuka anasa ambazo alikuwa anazifanya na mabinti wadogo. Mjomba anajutia sana kwa mambo ambayo alikuwa anafanya. Baada ya usiku, Honore na Anita wanazungumza juu ya kutafuta mwanasheria ambaye atamsaidia Honore apate talaka yake. Honore anahuzunika sana na sasa hataki kabisa kuangalia nyuma, kwani Justin ameshamdhalilisha vya kutosha, hivyo sasa anaitaka talaka yake. Wajomba kaenda kulala, Anita akanasikia mlango unagongwa. Honore yeye yupo sitting room, bidada ni kama amepagawa. Anita akashuka na kuuliza ni nani ambaye anagonga. Honore akamwambia ni Justin. Anita akamwambia Honore aende akapiga simu polisi, alafu yeye akaenda kufungua mlango. Justin akaingia ndani na kumshambulia Anita. Honore akaja chap kwa haraka, kisha akamzima Justin, alafu yeye akamnyanyua Anita. Justin amezima. Na baada ya muda kidogo tu kupita, mapolisi wakamkamata Justin. Mwamba anatazama kina Anita na Honore jinsi walivyoungana kuhakikisha Mwamba analipia kwa kila kitu ambacho alikifanya. Anita na Honore wao wameungana na sasa wameshibana zaidi, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu unapofika hapa. Kipa la Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow, na mimi nitakufollow back.
Na kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.